Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninaitwa Khamis Bwata, kaimu mkurugenzi wa Direct Aid Society tawi la Dar es Salaam. Tupo hapa kijiji cha Binga Kivule maarufu kijiji cha Mzee Mwinyi. Tumetekeleza mradi wa msikiti ambao una ukubwa wa square mita 100 unaokadiriwa kuingia watu 100 hadi 150 pamoja na akina mama. Mradi huu ni ombi la Mheshimiwa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ambalo ameliomba kwetu toka mwaka jana, na mwaka jana huo huo tumeanza kutekeleza mradi huu na umeisha kwa wakati, na leo hii tumekuja kufungua, ambapo amekuwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Hassan Mwinyi, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Umefunguliwa msikiti huu siku hii ya leo ya tarehe 29 Mei na umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 62 pamoja na huduma zake za umeme na maji. Kwa hiyo tumetekeleza mradi huu katika kijiji hiki. Tunaomba waumini wa msikiti huu wautunze na kushiriki katika kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu, lakini pia tunawaomba washirikiane nasi bega kwa bega katika kutekeleza miradi ya kijamii. Binga Kivule. Ushauri wangu tu, na shauri taasisi nyingine ambazo zinajihusisha na masuala mazima ya kutoa misaada ya kijamii na kidini kuendelea kutekeleza miradi hiyo katika jamii. Bado jamii inahitaji, jamii ina uhitaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuende tushikamane kwa pamoja ili tuweze kuifikia jamii na weze kunufaika na maendeleo hayo na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kuongezea zaidi ni kwamba tusijikite pekee kwenye miradi ya misikiti, bali kuna huduma nyingine za kijamii zinahitajika, kwa mfano kama vile uchimbaji wa visima ambao taasisi yangu ambayo ninaiwakilisha inajihusisha na huduma hizo, huduma za taaluma, afya na kuwasaidia watu wasiojiweza na mayatima. Na taasisi nyingine nazo zijitokeze ili tuweze kuifikia jamii ya Kitanzania kwa ujumla na iweze kufaidika kwa huduma zetu hizo.